Kwa hiyo Chidonje, upo tayari kuachana na mimi kwa ajili ya kusimamia hii harusi ya rafiki yako, si ndio?
Amina, mimi siko tayari kuachana na wewe na unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini siwezi kumwangusha rafiki yangu eti kisa tu wewe unataka mimi nifanye. Kwa kweli haiwezekani. Mimi ndoa ya rafiki yangu lazima nimuolee mke, na wewe pia utabaki na nafasi yako ile ile.
Sikia sasa nikwambie Chidonje, una machaguo mawili tu: uache kusimamia ndoa ya rafiki yako unioe mimi, au unipoteze mimi usimamie hiyo harusi ya rafiki yako. Nimemaliza.
Aisha. Aisha, mimi sitaki kuamini kama unanichukia kiasi hicho, kiasi kwamba unanipita bila hata kunisalimia.
Nasri, mimi sio kama nakuchukia.
Kwa hiyo Chidonje, upo tayari kuachana na mimi kwa ajili ya kusimamia hii harusi ya rafiki yako, si ndio?
Amina, mimi siko tayari kuachana na wewe na unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini siwezi kumwangusha rafiki yangu eti kisa tu wewe unataka mimi nifanye. Kwa kweli haiwezekani. Mimi ndoa ya rafiki yangu lazima nimuolee mke, na wewe pia utabaki na nafasi yako ile ile.
Sikia sasa nikwambie Chidonje, una machaguo mawili tu: uache kusimamia ndoa ya rafiki yako unioe mimi, au unipoteze mimi usimamie hiyo harusi ya rafiki yako. Nimemaliza.
Moyo wangu uko pamoja, usinichukulie vibaya, majukumu yameni.
Aisha. Aisha, mimi sitaki kuamini kama unanichukia kiasi hicho, kiasi kwamba unanipita bila hata kunisalimia.
Nasri, mimi sio kama nakuchukia, na ukiona nimepita bila kukusalimia, jua akili yangu inawaza vitu vingi sana.
Ni sawa, ila Aisha, nasikia muda si mrefu unaenda kuwa mke wa mtu. Je, nasikia ni kweli?
Lakini mpaka lini Chidonje?
Amina, mimi ni kuahidi kitu. Katika wanawake ninaowapenda hapa kijijini ni wewe peke yako, na labda nikuahidi kitu kimoja, sina muda mwingi. Baada ya mambo yangu kukaa sawa, mimi nitakuja kwenu na kukuoa.
NIOLEE mke wangu, usinigeuke rafiki, na kuachie moyo wangu usije ukauvunja. NIOLEE mke wangu, NIOLEE mke wangu, NIOLEE mke wangu.
Mbona Chidonje anakuja tu hapa kusimamia, anamuolea mwenzake, shughuli yake ikiisha anaenda kwao na mdogo wako atabaki hapa, kwani kuna shida gani?
Kweli naenda kwa mke wa mtu, kwani kuna shida?
Aisha, kweli mimi ndo nitaki tena?
Hivi Nasri, nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikutaki na wala sikuhitaji? Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Sitegemei siku nyingine tukikutana mimi na wewe utaniambia kuhusu masuala yako ya mapenzi. Na ukiiona hii sura, fanya kama hatujawahi kuonana. Na isitoshe, bora tulivyokutana mimi na wewe hapa, kwa sababu nakualika kwenye sherehe yangu tarehe 26 mwezi wa 3. Na ninachokuomba, ninachokusisitiza, naomba uje umevaa vizuri. Habari yako ya kutuijia umevaa hivyo ulivyo sitaki. Na hisi tumeelewana. Sitegemei tena tukija kukutana mimi na wewe ukaanza kunizungumzia hizo habari zako za mapenzi. Naomba tuishie hapa.
Amina, Aisha yuko ndani?
Aisha hayupo kaka, ametoka muda mrefu, sijajua ameelekea wapi.
Nzuchi.
Haya, niambie rafiki yangu.
Fresh vipi?
Safi mzima.
Basi wewe.
Niko poa.
Ndugu yangu, yani nakutafuta.
Haya, kwa lipi tena ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi tarehe 26 mwezi wa 3 nina shughuli.
Shughuli kwako wewe?
Ndio.
Haya, shughuli gani? Ukosi mambo.
Mimi naolewa.
Wewe unaolewa? Aisha, wewe unaolewa?
Nzuchi, hapo ambacho uamini kitu gani?
Mungu mkubwa kajibu maombi yako. Haya, niambie unaolewa na nani?
Ah, sitaki kumaliza uondo wote. Hiyo siku itakapofika, utakapokuja ndio utamuona na muoaji mwenyewe.
Ah. Kwa sasa hivi ni maamuzi yake tu, anapotaka kutoka anatoka. Hajui kama yeye hapa anaishi na watu uongo. Baridi, ngoja arudi kwanza.
Vipi kuhusu kidundo kwanza? Ndio cha kwanza hicho.
Baba, kuhusu kidundo. Yaani shughuli ya Aisha mimi mdogo wake Shaziri inakosaje kidundo kwa mfano?
Kama ninavyokuona. Aisee. Haya, sasa kwenye shughuli, kwenye mambo ya kidundo niachie mimi. Tamaliza mimi mwenyewe. Na wajua madiji wazuri wanaosherehesha. Kwanza inakesha. Sio tena ndo mwisho saa 6.
Kesha ni lazima. So ombi, yani hiyo ni lazima.
Sasa hapo kwenye kidundo ndugu yangu, kama unavyonijua mimi Nzuchi sina shughuli ndogo. Wananijua iwe Mgoma wapi wapi. Alo, hilo kwanza limenifikia. Sasa sijui nichezaje hiyo siku. Sijui pa. Sijui nicheze na. Nikate mimi. Alo. Sasa umesikia? Kwa kuwa umeshanifikishia hili jambo, nimeliweka moyoni. Siwezi kusahau kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu wa damu. Mungu mwenyewe kasema, Zuchi, rudi godegode kuna jambo. Ndio kama hivi. Umesikia? Sitokuangusha.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na ninashukuru kama umelipokea. Na imani hata wewe una marafiki zako. Yaani naomba
sana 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 sana. Sasa umesikia? Alafu ndugu yangu, hata kama yaani kama uchangamki hivi. Hii taarifa wewe imekwaza. Changamka, huyu ni ndugu yetu. Eh?
Basi sawa, acha mimi niendelee na safari zangu. Madam nishakufikishia ujumbe, natumai utayafanyia kazi.
Aisee, hilo limenifikia. Nashukuru sana, kwanza ungenitupa ningeshangaa. Nashukuru bwana rafiki yangu.
Sawa, hamna shida.
Unatoka wapi sasa hivi? Sina kuuliza wewe.
Wewe kaka si anakuuliza?
Samahani kaka kwa kuchelewa. Na nimechelewa kwa rafiki yangu, nilienda kumwalika kuhusu sherehe yangu.
Wewe unajisikia unachoongea? Unawezaje kuwatangazia watu wakati unajua kabisa mwenye hii sherehe hayupo? Sikia wewe Aisha. Naongea kama kaka. Sitaki utoke humu ndani mpaka shughuli yako itakapopita. Nadhani umenisikia na umenielewa vizuri sana.
Yaani kaka, hii ndoa mdogo wako atakuwa amekurupuka. Ni bora mkaiairisha imradi tusitiane aibu.
Nafikiri nimeeleweka. Sihitaji tena mjadala.
Hapana kaka, sikilizeni niwaambieni, hii haijakaa sawa. Ina maana Kisoma hana rafiki mwingine hapa kijijini zaidi ya Chidonje? Na kama nyinyi mtapenda asimamie hii shughuli, mimi shughuli hainihusu.
Kama itatokea siku umenimisimie, namba yangu ile ile, naomba
Sasa kaka, hizi si dharau. Unaongea na mtu afu ndo kama hivyo wanaondoka. Mambo gani haya?
unitembele, si kwa ubaya ila hali tu ni
Nisikilize mdogo wangu Aisha. Amina apende kuolewa utaolewa, hatopenda utaolewa. Na hii ndoa lazima tufunge. Kwanza yeye ameshakuwa ni nani ndani ya nyumba hii? Huu ni upuuzi mkubwa tena.
Sana mapenzi yako, tamani ungenirudia. Sitaki kusema mengi, japo moyoni naumia, mwenzangu anafaidi
Oh, Amina, karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Sijaja kukaa.
Amina, mbona kama leo umekuja tofauti? Kuna shida gani?
Hivi Chidonje, ni kweli unaenda kusimamia harusi ya Aisha?
Ndiyo. Naenda kumuolea rafiki yangu Kisoma mke. Kwani vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo.
Tatizo lipo? Tatizo gani? Amina, Kisoma ni rafiki yangu. Na mimi ndo kaniomba niende nikamuolee mke wake. Sasa mimi nashangaa unaniambia tatizo. Tatizo mimi kumuolea Kisoma mke au tatizo ni nini? Hebu funguka wewe.
Umekuwa mtu wa kunidanganya kila siku. Utanioa kesho, utanioa kesho. Alafu leo unachukua jukumu la kwenda kusimamia harusi ya mdogo wangu. Hivi hii inaingia akilini?
Lakini Amina, mimi mdogo wako sio kama namuoa mimi. Ninaenda kumuolea tu rafiki yangu Kisoma ambao yuko mbali kimajukumu ya kazi. Lakini pia nilishakwambia kwamba baada ya shughuli ya mdogo wako inayofuata ni ya kwangu mimi na wewe. Wasiwasi wako uko wapi? Na kwa hiyo unakuja umepaniki kiasi hicho. Ina maana huniamini au?
Sio kama sikuamini Chidonje, ila hii sasa ni imezidi.
Sasa ninachokwambia, sitaki ukasimamie harusi ya mdogo wangu.
Ha? Unasemaje wewe? Sikiza nikwambie, Amina. Mimi Kisoma ni rafiki yangu. Tena ni rafiki yangu wa damu sana. Sasa siwezi kumwangusha kuhusiana na hii iliyopangwa. Ndoa yake nitaenda kuisimamia na nitamuolea mke. Haina mjadala.
Kwa hiyo Chidonje, upo tayari kuachana na mimi kwa ajili ya kusimamia hii harusi ya rafiki yako, si ndio?
Amina, mimi siko tayari kuachana na wewe. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Lakini siwezi kumwangusha rafiki yangu eti kisa tu wewe unataka mimi nifanye. Kwa kweli haiwezekani. Mimi ndoa ya rafiki yangu lazima nimuolee mke, na wewe pia utabaki na nafasi yako ile ile.
Sikia sasa nikwambie Chidonje, una machaguo mawili tu. Uache kusimamia ndoa ya rafiki yako unioe mimi, au unipoteze mimi usimamie hiyo harusi ya rafiki yako. Nimemaliza.